Bwana, kwanza ni washukuru ndugu zangu wote waandishi wa habari, mlikuwa na sisi toka siku ya kwanza tunazindua ofisi yetu, na niwaambie tu kuwa jana ndio tulitimiza miezi 4 toka tumefungua ofisi yetu ya Duma Film na Duma TV. Tulizindua mwezi wa pili tarehe 24. Lakini leo tumewaita, tuseme ni kama zao la kampuni yetu ya Duma Film. Tumewaita hapa leo tunaizindua rasmi application ya Swahili Prime, ambayo lengo kubwa la Swahili Prime ni kufundisha Kiswahili kwa lugha tofauti tofauti. Lakini mbele yenu hapa kuna wageni wengi, lakini mgeni rasmi ni mheshimiwa mama yetu, lakini pia mkumbuke ndio mlezi wa Duma Film na Duma TV, Mheshimiwa Naibu Waziri Juliana Shonza. Lakini pia leo tumekuwa na mama yetu na kiongozi wetu hapa kutoka BAKITA, ambalo hili swala kwao linawahusu sana sana zaidi kwa sababu ni sekta ya kufundisha lugha ya Kiswahili. Lakini pembeni yangu hapa na mwakilishi wa mkurugenzi wa Swahili Prime, ambaye mkurugenzi na makao makuu ya Swahili Prime yapo Marekani. So nisingependa kuongea mengi sana. Tuna risala ambayo tumemwandalia Mheshimiwa Naibu Waziri na ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote. Kwa ningependa kumkaribisha ndugu Gilbert ambaye ni mwakilishi wa mkurugenzi wa Swahili.
Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunayo furaha kubwa kuona umekubali mwaliko wetu katika tukio hili adhimu la kutambulisha rasmi programu mpya ya kisasa inayofundisha lugha ya Kiswahili kwa wageni inayotambulika kwa jina la Swahili Prime. Ndugu mgeni rasmi, Swahili Prime inapenda kumpongeza na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli kwa jitihada zake kubwa za kuenzi na kueneza Kiswahili barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Pia tunapenda kutoa pongezi za pekee kwa balozi wa Marekani nchini Tanzania Dr. Inmi Patterson na balozi wa Ufaransa nchini Tanzania Bwana Jacques Champagne de Labriola kwa kuzungumza lugha ya Kiswahili katika hafla mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, Swahili Prime ni mfumo unaotumia mbinu mbalimbali za kufundishia Kiswahili. Miongoni mwa mbinu hizo zinazotumika ni utengenezaji wa video za kufundishia Kiswahili kama vile Kiswahili kwa vitendo, utalii, vyakula vya asili, mitindo, filamu za Kiswahili na nyimbo za Kiswahili. Ili kurahisisha mafunzo ya Kiswahili kwa mataifa mengine ambayo hayazungumzi Kiingereza, Swahili Prime ina vipindi maalum vya kufundisha Kiswahili katika lugha ya Kichina, Kifaransa, Kiarabu ambavyo vyote vinafundishwa na Watanzania wenyewe.
Kwa hiyo mimi nikupongeze sana, na kama ambavyo najulikana mimi ndio mlezi, japokuwa mimi ni mlezi wa TV hizo zote ambazo ziko hapa, mimi ndio mlezi wake. Lakini kwa sababu uliniomba kwamba niwe mlezi special, nikasema okay, haina shida. Kwa hiyo mimi ndio mlezi wa Duma TV, na ni miezi kama mitatu minne ambayo imepita nilikuwa hapa tukazindua ofisi kwa maana ya Duma Film, lakini vile vile nikazindua Duma TV. Kwa hiyo hizi zote kwa kweli ni jitihada kubwa sana ambazo Duma anafanya, na sisi kama viongozi wa wizara, kama viongozi wa serikali, kazi yetu sisi kubwa ni kukuunga mkono. Lakini kubwa ambacho kimenifurahisha kama ambavyo msemaji wa BAKITA amezungumza, sasa hivi Kiswahili imekuwa ni fursa. Kwa hiyo tunapozungumzia Kiswahili manake tunazungumzia fursa sasa mbalimbali ambazo zipo huko duniani, sio tu kwa Tanzania pekee yake, lakini fursa kwa sababu ni vitu ambavyo ni lugha ambayo duniani kote sasa hivi imepata kipaumbele, lakini vile vile ni lugha miongoni mwa zile lugha 10 ambazo zinazungumzwa duniani, Kiswahili iko ndani ya hizo lugha 10. Kwa hiyo tunapoambia kwamba jamani, sasa hivi Kiswahili ni fursa, changamkieni na fursa ziko nyingi, ndio fursa kama hizi ambazo Duma ameweza kuifanya na leo tunaenda kwenda kuizindua. Kwa hiyo mimi nikupongeze kwa sababu umejiongeza zaidi kwamba umeanzisha program tumizi. Hatusemi hapo, kusema hapo ni lugha nyingine. Sisi watu wa BAKITA tunaita kwamba ni program tumizi. Kwa hiyo hata mtakapoandika mseme kwamba Duma amezindua hapo, hapana, amezindua program tumizi ya kufundisha lugha ya Kiswahili.
Sasa kwa kutumia hii program tumizi, manake itasaidia sana kwa hata kama mtu yuko Marekani, kama yuko China, kama yuko Ufaransa, ataweza kusoma Kiswahili na kujifunza kwa kupitia hiyo program. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana. Lakini pia itarahisisha sasa na itasaidia sana kwamba Kiswahili sasa kitaenda kukua kwa kasi. Na kama ambavyo unavyofahamu, serikali ya awamu ya tano kipaumbele kikubwa sana tumekiweka kwenye lugha yetu ya Kiswahili. Na sisi tunatambua kwamba Kiswahili, unapozungumzia Kiswahili maanake chimbuko lake ni Tanzania. Sio Kenya, sio Uganda, yani chimbuko la Kiswahili ni Tanzania. Na tunaamini kwamba Tanzania ndiyo nchi pekee ambayo inaongea kile Kiswahili ambacho ni fasaha, tofauti na sehemu nyingine. Kuna swala zima la kuwa na vile vifaa kwa ajili ya kufanyia ukalimani. Kuna mambo ya buthi pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo sisi kama serikali tukaona hapana, sisi lazima tuwe mfano. Katika bajeti ya mwaka huu wa fedha tumetenga kiasi cha fedha ambacho kitatumika kuweza kununua hivyo vifaa kwa ajili ya ukalimani. Kwa hiyo hata ikitokea hata nyinyi mmekwama hivyo vifaa, mtakuwa mnaenda pale BAKITA vipo. Kwa hiyo mimi niombe kaimu mkurugenzi, watakapokwama wakija pale muweze kuwasaidia, kwa sababu bado taasisi ni changa, inawezekana vifaa wanavyo lakini wakanavyo vichache. Lakini kwa kuwa sisi kama serikali tumepanga kwamba tutanunua hivyo vifaa katika mwaka huu wa fedha, basi vitakaponunuliwa, mimi niombe uweze kuwapa ushirikiano ili wakikwama kuja kufanya kazi zao wafike pale BAKITA waweze kufanya kazi zao. Vile vile BAKITA imeandaa kazi data ya kuweza kuwatambua wataalamu wote wa lugha ya Kiswahili. Na hili naliongea kwa msisitizo kwa sababu pia nalo limekuwa ni changamoto sana. BAKITA wanafanya kazi nzuri sana, wanatafuta fursa huko duniani ya walimu wa kufundisha Kiswahili. Lakini nafasi kama hizo zinapokuja sasa hapa Tanzania, kuanza kuwapata, kujua nani ni mtaalamu labda wa lugha ya Kiswahili, nani ni mtaalamu wa Kifaransa, nani ni mtaalamu wa Kireno, inakuwa ni changamoto kwa sababu kila mtu anafanya kazi peke yake, lakini watu hawajajisajili, lakini vile vile hatujui viwango, kwa sababu unaweza kuwa ni mkalimani, si kila mkalimani, si kila ambaye amesomea lugha tunasema kwamba anajua lugha ya Kiswahili. Unaweza ukasomea lugha ya Kiswahili lakini bado ukawa lugha ya Kiswahili hujaijua. Kwa hiyo lazima upite kwenye vyombo ambavyo vinahusika katika kunoa wataalamu wa lugha ya Kiswahili. Kwa mimi niwapongeze kwa sababu programu hiyo tayari BAKITA ilishaanza kazi miaka miwili iliyopita, na tayari tuna baadhi ya wataalamu wa lugha ya Kiswahili, wa lugha ya Kireno, Kifaransa wameshajisajili huko zaidi ya 1300. Kwa hiyo mimi nasema kwamba huu ni mwanzo mzuri kwa sababu fursa za Kiswahili zipo. Sasa na sisi kama nchi lazima tuangalie namna gani ambavyo sasa tunatengeneza mazingira wezeshi ili kuweza kuwa na hawa wataalamu, ili fursa zinapojitokeza waweze kunufaika. Tumechoka kuona kwamba watu wengine wa mataifa mengine wananufaika na fursa za Kiswahili wakati wazawa wenye Kiswahili chao tupo na tunafanya kazi.